Karibu mtazamaji katika makala inayoangazia mradi wa kuwajengea uwezo wanawake katika uongozi na haki za kiuchumi nchini Tanzania. Mradi huu unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Idara ya Sayansi ya Siasa wakishirikiana na UN Women ambao ndio wafadhili wa mradi. Mradi huu umewashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo maafisa maendeleo kutoka katika halmashauri tofauti, huku lengo ni kuwafikia wanawake na kuwajengea uwezo katika nafasi za uongozi. Hakika ni mradi ulioleta mageuzi makubwa, kwani ile ndoto ya wanawake kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali sasa imebeba uhalisia. Kupitia kikao kazi kilichofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilichowashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa maendeleo ambao wataenda kutoa mafunzo kwa wanawake katika maeneo yao. Kiongozi wa mradi ambaye ni naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala, Profesa Benedetta Kilian anatupa picha kamili kuhusu mradi huu.
Tulipoona hili tangazo la kutoa mafunzo kuhusu kuwezesha wanawake kushiriki katika nyanja mbalimbali za kufanya maamuzi, tukaona na sisi tushiriki, na tunaishukuru UN Women kwa kuweza kutupa hiyo nafasi. Tulifanya hivyo kabla ya uchaguzi wa 2020 ambako tuliweza kutoa mafunzo kwa wanawake takriban 700 nchi nzima. Na sasa hivi tumepata hiyo fursa tena na tutatoa tena mafunzo kwa wanawake around 630 ambao wapo katika mikoa 7 hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Ramadhani Lupa, anajivunia mradi huu kutokana na kuchangia mabadiliko.
Na mimi naamini huu ni mradi ambao unatarajia kuchangia au umeshachangia mabadiliko na unatakiwa tuendelee kuchangia mabadiliko, kwamba baada ya mwaka mmoja tuweze kujipima tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama tunaweza tukasema kutokana na mmoja ya matokeo ya mradi huu ni kwamba tumepata wagombea 5, 6, 7 wanawake wameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro na wamegombea, wameshinda. Nadhani hiyo itakuwa ni kitu kikubwa cha kujivunia.
Maafisa maendeleo ya jamii wamekuwa sehemu muhimu ya mradi huu na hapa wanaeleza manufaa ya mradi katika halmashauri zao.
Nawapongeza UDSM kwa kuendelea kutekeleza mradi wa UN Women unaowawezesha wanawake kupata haki zao za kiuchumi ikiwa ni pamoja na kushiriki nafasi za uongozi. Lakini sambamba na hilo, tuendelee kuwapongeza kwa juhudi ambazo wamezichukua za kwenda sasa kwa kuendelea kuwajengea uwezo hao wanawake ili waweze kusimama na kuwa na uwezo pia na nguvu ya kuweza kushiriki nafasi nyingi za uongozi kuanzia kwenye ngazi ya serikali za mitaa mpaka kwenye ngazi ya juu.
Faida ya kwanza ni kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kumudu kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini pili ni kuiwezesha jamii kutambua umuhimu wa wanawake kuwa katika nafasi za uongozi na kuwa ni watu ambao pia wanaweza kutumikia kwenye nafasi hizo. Lingine ni kuifanya jamii kutoa ushirikiano mkubwa unapofika wakati wa uchaguzi ama wakati wowote ule, kuamini kwamba mwanamke anaweza kuongoza jamii na ikaleta mafanikio. Lakini pia ni kushangaza umma na kuondoa zile tamaduni ama fikra zisizokuwa na tija, zilizopitwa na wakati, zinazopelekea kuamini kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, hawezi kuongoza kwenye nafasi mbalimbali.
Mariam Oshodada ni mratibu wa UN Women katika mradi wa wanawake na uongozi na haki za kiuchumi. Yeye anaamini ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi itasaidia huduma za kijamii kuboreshwa zaidi.
Nafurahi kwa chuo cha UDSM kuweza kupata mradi huu kwa sababu inaonyesha kwamba tutaenda kupata chachu zaidi ya kuwa na wanawake kuwa viongozi, na vile vile tunajua wanawake wakiongoza zile huduma za jamii katika maeneo tunayotokea zinazidi kuboreshwa. Lakini vile vile kuongezea hapo, hatuwezi kuwa na maendeleo kama ni watu wachache tu ndio ambao wanahusishwa kwenye nafasi za uongozi, kwa sababu mtazamo ambao tunaisha kuupata unakuwa wa mlengo wa jinsi moja. Lakini kwa kutokea kwa mradi huu ambao UDSM watakuwa wanautekeleza na wadau mbalimbali wa maendeleo, tuna uhakika kabisa kwamba tutaendelea kupata nafasi za uongozi kutoka chini kabisa mpaka juu ambazo zinakuwa na Usawa wa kijinsia na kuhakikisha kwamba sauti za jamii nzima zinasikika, lakini zile huduma za jamii ambazo zitatusaidia katika maeneo tunayotoka zitaendelea kuboreshwa na kufika kile kiwango ambacho tumekuwa tukikitazamia kwa miaka 60 ya uhuru.
Dr. William Walwa ni mratibu wa mradi huu kutoka idara ya sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa anaeleza moduli zitakazofanyiwa kazi katika mradi huu, ambapo baadhi ya moduli hizo ni kufundisha namna ya wagombea watakavyoweza kuwasiliana na wananchi ambao ndio wapiga kura na namna ya kujiandaa kuwa viongozi.
Sasa content yetu itakuwa na moduli 7. Moduli ya kwanza itakuwa inaongelea uongozi na maandalizi, inaitwa preparation and leadership, namna ya kujiandaa kuwa kiongozi, maandalizi yake, what it takes kwenye kujiandaa. Na ya tatu itakuwa inaongelea mawasiliano, how do you communicate, sio kama kiongozi. Ya nne itakuwa inaongelea fundraising, jinsi ya kutafuta rasilimali. Ni nini hivi unaposema fundraising, nini maana ya pesa? Je, pesa ni cash ama pesa pia ni watu wanao ile aspect ya mambo ya social capital. Ya tano itakuwa nini maana ya kufanya sasa, kama ukifanikiwa unafanyaje kampeni zako. Modi ya sita itaongelea serikali za mitaa. Serikali za mitaa na nafasi yake katika serikali kwa ujumla ni kitu gani, na chaguzi za serikali za mitaa zinaendeshwaje.
Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha wanawake wanaongeza ushiriki katika nafasi za uongozi na kuwa na haki za kiuchumi, ambapo kupitia mradi huu hali hii inatazamiwa kuimarishwa katika ngazi za mitaa nchini Tanzania katika mikoa 6 ambayo ni Singida, Arusha, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam na Pwani. Mimi ni Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.